Tunatambua kwamba dunia ya sasa, wanasema dunia iko kiganjani. Asilimia kubwa tunatumia mitandao ya kijamii kwa mawasiliano, kupashana habari, mengine tunafanya pia mikutano kwenye mitandao hiyo. Lakini mitandao hii pamoja na faida zake nyingi sana, kumekuwa na sera mbalimbali ambazo zinatokana na mitandao hiyo, kwa maana namna ya kuimarisha na kuhuisha sera zao. Leo nataka nizungumze swala la sera mpya ya mtandao wa X, kwa maana ya Twitter, zamani ulikuwa unaitwa hivyo. Mtandao huu tarehe 3 mwezi huu wa 6 walitangaza sera zao mpya kuhusu maudhui ambayo yatakuwa yanaendelea kutolewa. Wameruhusu jambo linaloitwa adult content, kwa maana ya kwamba wanaruhusu sasa masuala ya maudhui ya ngono na mengineyo yanayofanana na hayo kuwepo kwenye mitandao hiyo ya X. Kwa maana ya kwamba sera hiyo inasema wanaruhusu kuleta maudhui ya watu wazima ama kuruhusu kuleta taarifa za ngono ambazo zinaweza zikawa wamekubaliana watu wote wawili kwa pamoja na kuleta taarifa hiyo, na mtu ambaye anatumia huo mtandao anaweza akapakua taarifa ama kuzisambaza ikiwa wao wamekubaliana. Sasa sisi kama Umoja wa Vijana mkoa wa Manyara tumesema kimsingi jambo hilo linaenda kinyume na maadili, tamaduni na mila na desturi za Kitanzania, kwa sababu tumeona serikali ikiwa inajitahidi kupambana na biashara za ngono ama biashara ya machangudoa wanaojiuza, mara nyingi ni jambo ambalo linaenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Hivyo hivyo basi, kama kuna mtandao umeruhusu maudhui au maadili ya namna hiyo kuwepo kwenye mitandao yake, maana yake inazidi kukinzana na maadili ya Kitanzania. Hivyo sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara tunaungana na msimamo wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambao ulitangazwa na mwenyekiti wetu kwamba tunazidi kuisisitiza na kuiomba serikali yetu iweze kuufungia mtandao huu wa X ili usiendelee kutoa maudhui ya namna hiyo na maudhui ya namna hiyo yasiendelee kusambaa Tanzania hii, kwa sababu kizazi ambacho kinakuja kuharibika kwa asilimia kubwa ni vijana, hasa wanaochipuka na kwenda kubalehe ama ambao tayari wako wameshabalehe. Ukiangalia kwa sensa, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ya mwaka ya Tanzania, asilimia kubwa ya vijana kuanzia miaka 10 hadi miaka 29 ni zaidi ya 25,000 mpaka 27. Maana yake ni nini? Pale ambapo maudhui ya namna hiyo yataruhusiwa kwenye mitandao hii, vijana hawa ndio watakaoenda kushughulika ama kwenda kuangalia na kuzitazama mitandao hiyo, na maudhui hayo watakuwa yanaangalia kwa asilimia kubwa. Hivyo tunatengeneza kizazi ambacho kinatengeneza mazingira ya kuacha ile asili ama mila zetu zile za zamani ama tunazoishi kwa sasa hivi tunazoona sasa ni sahihi, tunaenda kuangalia mila zingine mpya ambazo zinaweza zikatupoteza ama zikatupotezea dira yetu kama nchi. Kwa maana ya kwamba maadili ya kila Mtanzania tunategemea sasa hivi yawe vizuri, ili baada ya miaka 10 20 ijayo tuwe na jamii nzuri na viongozi ambao ni wazuri waendelevu. Sasa kama tutaruhusu mitandao ya namna hii kuleta maudhui ya namna hiyo, tayari tunatengeneza mazingira magumu kwa viongozi wa baadaye ama jamii ya baadaye kuwa na maadili mema. Hivyo basi tunaiomba serikali yetu kufungia mtandao huo, na kama sivyo, tunatambua na tunakubaliana sote kwa pamoja kwamba mitandao pia inatumika kama sehemu ya kujipatia ajira. Kama inashindikana hilo, basi sera ya namna hiyo ya kuruhusu maudhui ya namna hiyo kuwepo kwenye mitandao hii na kusambazwa iweze kuzuiwa, isiendelee ndani ya Tanzania yetu hii, ili kujenga jamii imara na endelevu kwa baadaye kwa Tanzania yetu hii. UVCCM mkoa wa Manyara, kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, sisi tunasema na tunatoa wito kwa jamii yote yenye mapenzi mema na vijana wote wa ndani ya mkoa wa Manyara na wa nchi hii, kama kuna serikali inaendelea, wakati serikali inaendelea kupambana na namna ya kushughulika na hizo sera za mtandao wa X, nitoe wito kwa vijana wote, kwanza kujiondoa na kuondoa akaunti zao katika mtandao huo wa X mpaka pale sera hizo ambazo zimeruhusiwa na huo mtandao wa X zitakapoondolewa. Na wakati huo huo jamii pia na watu wote wenye mapenzi mema, kama tunatamani pia kuilinda maadili yetu, ni vyema tukajitoa kwenye mtandao huo ili kujiepusha pia Na maadili mabaya ambayo tutakuja kuyatengeneza kwa taifa letu la baadaye. Ndio maana tukaja sisi leo kuitaka serikali kupitia wizara yake ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia na TCRA ikiwa kama taasisi ndani ya serikali kwamba wasitishe sera kama hizo ndani ya nchi yetu, ama ikishindikana hiyo basi mtandao huu usitishwe kwa matumizi ya ndani ya nchi yetu, kwa sababu sheria inaundwa kila wakati, na ndio maana kumekuwa na uishaji wa sheria, kwa sababu mazingira na watu tunabadilika kulingana na nyakati zinavyoenda. Kwa shughuli zinabadilika na watu wanabadilika na mazingira yanabadilika na wakati unaenda. Hivyo lazima kunakuwa na mabadiliko ya sheria kwa kipindi hiki. Ndio maana hata hawa mwanzoni hawakuwa nayo, lakini sasa hivi wameileta, wameirasimisha. Sisi tunasema wakati TCRA wao pia wanafikiria, nasi pia tunatoa tamko la haraka ili kuhakikisha ile jambo letu linaweza likaenda kwa haraka, ili Watanzania wanaoenda kuumia ni wengi sana, ambao ni nguvu kazi ya taifa la baadaye. Wakati vijana hao wengi wako mashuleni bado wanazidi kupata elimu, bado hawajajua namna gani ya kwenda kumwagilia, bado namna gani ya kilimo cha kisasa, namna gani ya kufanya labda kama kazi kama za kwenu za vyombo vya habari, bado hawana hizo elimu. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia wale ambao bado wanajikongoja kwa ajili ya kupata elimu. Ndio maana sheria zinaundwa ili kusaidia pia jamii iweze kunyooka kwenye mstari sahihi na kuelimika. Hivyo hivyo basi, sisi bado tunajaribu kusisitiza hata vyombo vyetu vya kisheria kama bunge lazima liangalie namna gani ya kutunga sera nzuri kwa ajili ya kulinda pia maadili yetu, kwa sababu biashara hata bila maadili sio biashara, haiendi. Lazima tuwe na mwelekeo sahihi kama maadili yetu yalivyokuwa yanalindwa, kwa sababu tangu 61 tulipopata uhuru hadi leo tusingekuwa na maadili sahihi, maana hata viongozi wazuri tusingewapata.